I'm happy
Nina furaha
to see you in the house of God.
kukuona katika nyumba ya Mungu.
Being in the house of God
Kuwa katika nyumba ya Mungu
is accepting God's invitation.
ni kukubali mwaliko wa Mungu.
Remember, it takes his spirit
Kumbuka, inachukua roho yake
us to be in his house.
sisi kuwepo katika nyumba yake.
It takes his spirit
Inachukua roho yake
us to be in his house.
sisi kuwepo katika nyumba yake.
So nobody can come in the house of God with your own strength.
Kwa hakuna hata mmoja anaweza kuja kwenye nyumba ya Mungu kwa nguvu zake mwenyewe.
All of us, we attain in his house.
Sisi wote tunaingia kwenye nyumba yake
It's because of the power of the Holy Spirit.
ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's why
Ndio maana
it's our duty every day
ni wajibu wetu kila siku
to give him thanks.
kumrudishia shukrani,
Whether we are right or wrong,
tuwe tuko sahihi ama tumekosea,
but it's a great favor
lakini kibali kikubwa
us to be in his house.
kwa sisi kuwepo katika nyumba yake.
Others, they tried it better they can,
Wengine walijaribu kwa kadri walivyoweza,
but they fail.
lakini walishindwa.
They are not with us here.
Hawapo pamoja nasi hapa.
Why me and you?
Kwa nini mimi na wewe?
Why me and you?
Kwa nini mimi na wewe?
It's not because we are more special more than others.
Sio kwa sababu sisi ni wa kipekee sana kuliko wengine.
No.
Hapana.
Even us, the lot of sin we commit
Hata sisi kuna dhambi nyingi ambazo tumefanya
through our mind,
kupitia fahamu zetu,
through thinking about life.
kupitia kufikiri kwa habari ya maisha.
Why me this?
Kwa nini mimi iko hivi?
Why that one has this?
Kwa nini huyu ana hiki
I don't have.
na mimi sina?
So a lot of questions.
Kwa maswali mengi.
So there are a lot of sins we are committing through thinking.
Kwa kuna dhambi nyingi ambazo tunafanya kwa njia ya kufikiri.
When we see our neighbor,
Tunapoona majirani zetu wanafanikiwa, lakini sisi hatufanikiwi.
they succeed, but us, we don't succeed. So we complain a lot.
Kwa tunalalamika sana.
But remember one thing.
Lakini kumbuka jambo moja,
Even if your neighbor,
hata kama jirani yako
he's a successful person,
ni mtu aliyefanikiwa,
he cannot be more favored more than you.
hawezi kuwa na kibali zaidi kuliko wewe.
Why?
Kwa nini?
Him did not come to church.
Kwa sababu yeye hajafika kanisani, lakini wewe uko kanisani.
But you are in the church. Having the wealth
Kuwa na utajiri
and the things of this world
na vitu vya dunia hii
and the missing to come to church
na kukosekana kufika kanisani ni hatari.
is a danger. A true life
Maisha ya kweli
is all about
ni yote katika
being close to God.
kuwa karibu na Mungu.
Being close to God
Kuwa karibu na Mungu
is making you to have assurance
kuna kufanya uwe na uhakika
to see heaven.
wa kuiona mbingu.
Because those who are not close to God,
Kwa sababu wote ambao hawako karibu na Mungu
there is no way they can have assurance of seeing heaven.
hakuna namna wakawa na uhakika wa kuiona mbingu.
That's why I say, be thankful.
Ndio maana akasema uwe na shukrani
Just God to send his spirit
kwa Mungu kumtuma Roho wake
to pick you
kukuchagua wewe kuja kanisani.
to go to church. As a human being, we think to be favored before God
Unajua sisi kama wanadamu tunafikiri kuwa na kibali mbele za Mungu
is to have the things of the world.
ni kuwa na vitu vya dunia hii.
No.
Hapana.
To be favored in this world
Kupata kibali katika ulimwengu huu
is only when you are close to God.
ni pale tu uko karibu na Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Because even if you have everything that you need,
Kwa sababu hata kama una kila kitu unachokihitaji
but you don't have a good relationship with God,
lakini huna mahusiano mazuri na Mungu,
it's danger.
hiyo ni hatari.
That's why it's better to lose the things of this world
Ndio maana ni afadhali kupoteza vitu vya dunia hii na uwe na Yesu.
and have Jesus. Because if you have Jesus, you will have assurance of the eternal life.
Kwa sababu ukiwa na Yesu utakuwa na uhakika wa uzima milele.
Us, we are Christian by grace.
Sisi ni Wakristo kwa neema.
By grace.
Kwa neema tu.
Let us think about His grace.
Acha tuifikirie neema yake,
Because all the greatness of God
kwa sababu ukuu wote wa Mungu unaishi ndani ya neema yake.
is living in His grace. That's why it is not our own power make us to come to church.
Ndio maana sio kwa nguvu yetu wenyewe ambayo imetufanya tuje kanisani,
It's by the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu.
So meaning, even to see Him, we see Him by grace.
Kwa manake hata kumuona yeye tunamuona kwa neema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Be joyful.
Uwe na furaha.
He commanded us to be joyful.
Ametuamuru tuwe na furaha.
He gave us peace.
Ametupa amani.
That's why as a Christian,
Ndio maana Wakristo
we should not allow the things of this world
tusiruhusu vitu vya dunia hii vituendeshe,
to drive us. Because life is all about having assurance of the relationship.
kwa sababu maisha ni yote kuwa na uhakika na mahusiano
And to complain, it is not the character of the true Christian.
na kulalamika. Hiyo sio tabia ya Mkristo halisi.
Why?
Kwa nini?
Because we did not create ourselves.
Kwa sababu sisi hatukujiumba wenyewe.
It is Almighty God, He created us.
Ni Mungu mwenye uweza ndiye aliyetuumba.
If it's Almighty God, He's the one who created us,
Kama ni Mungu mwenye uweza ndiye aliyetuumba,
He knows the best time for us
anajua muda ulio bora kwa ajili yetu
to have everything that we need.
wa kuwa navyo vyote tunavyovihitaji.
That's why He welcomed you today in this church.
Ndio maana amekukaribisha wewe katika nyumba yake siku ya leo,
Because He has something to talk to you.
kwa sababu ana kitu cha kusema na wewe.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja,
Every time when God is giving us His word,
kila wakati Mungu anapotupa neno lake, kumbuka neno lake
remember His word, it is not to help Him, as I used to say,
sio kwa ajili ya kumsaidia Mungu. Kama nilikuwa nasema,
my main message.
ujumbe wangu mkuu,
How did you know as a Christian
unajuaje kama Mkristo
if God is close to you
kama Mungu yuko karibu na wewe
or God is on your side?
ama Mungu yuko upande wako?
How did you know that God is on my side?
Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko upande wangu?
Because there are a lot of things
Kwa sababu kuna vitu vingi
in our journey is telling us God is not with you.
katika safari yetu vinatuambia Mungu hayuko pamoja na wewe.
Challenge, trouble, pain, rejection can tell you God is not with you.
Changamoto, matatizo, maumivu, kukataliwa vinaweza kukwambia Mungu hayuko pamoja na wewe.
Because us as a Christian,
Kwa sababu sisi kama Wakristo muda mwingi
most of the time, we think God is close to you
tunafikiri Mungu yuko karibu na wewe
when we have all our needs.
pale unapokuwa na vyote unavyohitaji.
This is our assurance because of lack of understanding.
Huo ndio hakika wetu, kwa sababu ya kukosa uelewa.
So if you have all you need,
Kwa ukiwa na vyote unavyohitaji,
so you think God is close to me.
kwa unafikiri kwamba Mungu yuko karibu na wewe.
There are some people, they have everything they need, but God is not with them.
Kuna baadhi ya watu wana kila wanachohitaji, lakini Mungu hayuko pamoja nao.
So how did you know?
Unawezaje kujua
As a Christian,
kama Mkristo
God is close to me?
kwamba Mungu yuko karibu nami?
How did you know that God is on my side?
Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko upande wangu?
Because we are coming from somewhere
Kwa sababu tunatoka mahali fulani na tunaelekea mahali fulani,
and we are going somewhere. Still, we are in the journey.
bado tuko safarini.
But today, because we have what we need,
Lakini leo kwa sababu tuna kile ambacho tunahitaji, nakushukuru Mungu.
I thank God. God is on my side.
Mungu yuko upande wangu.
God is on my side.
Mungu yuko upande wangu.
Now I have assurance that God is with me.
Sasa nina uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Jehovah Word is with me.
Mungu neno yuko pamoja nami.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But we don't have,
Lakini kama hauna,
I don't know what is wrong with me.
sijui kitu gani hakiko sawa kwangu,
I don't know which kind of sin I commit.
sijui dhambi gani nimefanya.
Why?
Kwa nini
I don't feel the same presence.
sioni ule uwepo uliokuwepo mwanzoni?
Maybe I'm in the wrong church.
Labda niko kwenye kanisa lisilo sahihi.
You start pointing finger others.
Unaanza kunyoshea vidole wengine.
Maybe the friend I have,
Labda ni rafiki niliye naye
he attacked me or she attacked me.
amenishambulia.
Why?
Kwa nini?
Because you think God to be close to you is only when the thing that you need, you get.
Unafikiri kwamba Mungu kuwa karibu na wewe ni pale ambapo kile unachokihitaji umekipata.
But when you're facing pain,
Lakini unapokutana na maumivu, unapokutana na matatizo,
when you're facing trouble, when you're facing rejection and some other circumstance, is telling God is not with me.
unapokutana na kukataliwa na baadhi ya hali fulani hivi, nakwambia Mungu hayuko pamoja na wewe.
He's not with me.
Mungu hayuko pamoja nami.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is a very bad thing as a Christian.
Hii ni mbaya sana kama Mkristo.
And why?
Na kwa nini?
It's because us as a Christian, we forget one thing.
Ni kwa sababu sisi kama Wakristo tumesahau jambo moja.
We forget one thing.
Tumesahau jambo moja.
That God, He was with us even before us knowing ourselves.
Kwamba Mungu alikuwepo pamoja nasi hata kabla sisi kujitambua wenyewe.
Because if you remember where you are coming from,
Kwa sababu kama utakumbuka ulikotokea,
there is no way you can doubt God in your life.
hakuna namna ukaona mashaka na Mungu kwenye maisha yako.
If you remember what you went through before being born again, there is no way you can doubt God in your journey.
Ukikumbuka uliopitia kabla ya kuzaliwa mara pili, hakuna namna ukaona mashaka na Mungu kwenye safari yako.
If you remember where you're coming from before being born again, there is no way you can doubt God today.
Ukikumbuka ulikotokea kabla ya kuzaliwa mara pili, hakuna namna ukaona mashaka na Mungu leo.
There is no way you can doubt God because of the challenge you are going through today.
Hakuna namna ukaona mashaka na Mungu kwa sababu ya changamoto unapitia.
There is no way, because we know one thing, that even before me knowing Him, He knew me.
Kwa sababu utafahamu kitu kimoja, kwamba hata kabla mimi kumjua yeye, alinijua mimi.
Praise God, hallelujah. Even before me being born again, He was with me.
Hata kabla mimi kuzaliwa mara pili, alikuwepo pamoja nasi.
Even when I was a womanizer, I did not die with HIV.
Hata kama alikuwa mpenda wanawake, sikufa na ukimwi, alikuwepo pamoja nami.
He was with me. Even if I was just a prostitute those days, sleeping alone with a different man, but God, He was with me.
Hata kama nilikuwa kahaba siku hizo nalala na wanaume mbalimbali, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi.
That's why I'm still alive until today.
Ndio maana naishi mpaka siku ya leo. Kwa nini?
Why? You don't need to doubt God with the challenge that you are going through now.
Hauhitaji kuwa na mashaka na Mungu kwa changamoto unayopitia sasa.
He is in your journey fighting for you.
Yuko kwenye safari yako anapambana kwa ajili yako.
Even before you being born again, He was with you and He knew your name.
Hata kabla wewe kuzaliwa mara pili, alikuwa pamoja na wewe na alijua jina lako.
That's why there are some disease can kill others but cannot kill you.
Ndio maana kuna baadhi ya magonjwa yanaweza kuua wengine, lakini hawezi kukuua wewe.
Why you doubt God in the challenge that you are in now?
Kwa nini unakuwa na mashaka na Mungu kwenye changamoto uliyopo sasa?
You forget one thing.
Umesahau jambo moja.
God, He was with you.
Mungu alikuwa pamoja na wewe.
He was with you even before you knowing yourself.
Alikuwa pamoja na wewe hata kabla wewe kujitambua mwenyewe,
Even before you knowing Jesus, He was with you.
hata kabla wewe kumjua Yesu, alikuwa pamoja na wewe.
He was with you.
Alikuwa pamoja na wewe, karibu na wewe.
Close to you. That's why now you are in His house.
Ndio maana sasa uko kwenye nyumba yake.
This is the assurance that no matter what mistake you did, God, He chooses love to walk with you.
Hii ni uhakika kwamba haijalishi kinatokea, Mungu amechagua upendo kutembea na wewe.
God, He chooses love to walk with you.
Mungu amechagua upendo kutembea na wewe.
That's why today you are here in this house.
Ndio maana leo uko hapa kwenye nyumba yake.
You forget that in the day that you are not born again,
Umesahau kwamba katika siku zile ambazo hukuzaliwa mara pili, fikiri mwenyewe
think yourself how many challenges you went through.
changamoto ngapi ulipitia
Even when you were young.
hata ulipokuwa kijana.
Praise hallelujah. But still God, He chooses love to lead you.
Mungu asifiwe. Lakini bado Mungu alichagua upendo kutembea kukuongoza.
He chooses love to lead you.
Amechagua upendo kukuongoza.
He chooses love to lead you.
Amechagua upendo kukuongoza.
That's why David, among the things that make him to live without doubting God and to know God is on his side, because it was the days when he was fighting there with a lion in the bush.
Ndio maana Daudi katika vitu ambavyo vilimfanya kuishi bila kuwa na mashaka na Mungu na kujua Mungu yuko upande wake, kwa sababu kuna siku alipokuwa anapambana na simba kule msituni, ile siku hakuzaliwa mara pili, lakini alijua kwamba nguvu nayotumia kupambana na simba ni ya Mungu mwenye uwezo.
That day, he was not born again, but he knew the power that I use to fight with a lion, it was Almighty God. So David, he overcame the lion before being born again.
Kwa Daudi alimshinda simba kabla ya kuzaliwa mara pili,
Because David became born again after meeting with Samuel.
kwa sababu Daudi amezaliwa mara pili baada ya kukutana na Samuel.
But David, he overcame the lion there
Lakini alishinda kule msituni kabla ya kukutana na nani?
before meeting who? Before meeting Samuel.
Kabla ya kukutana na Samuel.
David, he overcame the lion there
Daudi alishinda simba kule
and the tiger there.
na
Praise God, hallelujah. Just because of what? Before what? Being born again.
kabla ya kuzaliwa mara pili.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Most of us as a Christian, we are looking at the challenge now.
Tulio wengi kama Wakristo tunaangalia changamoto sasa, kwa tunasahau ule ushindi ambao Mungu alituonekania.
So we forget the victory that God, He sees us through.
You forget it.
Tumesahau.
Why?
Kwa nini?
You think God is close to you?
Unafikiri Mungu yuko karibu na unafikiri Mungu yuko upande wako?
You think God is on your side? When things are good coming to you?
Pale vitu vizuri vinakuja kwako.
But God, he was on your side even the days of your emptiness.
Lakini Mungu alikuwa upande wako hata siku ambazo ulikuwa huna kitu.
And he will remain with you.
Na atabakia na wewe.
And he will remain close to you.
Na atabakia kwa karibu na wewe.
So you don't need to worry.
Kwa hauhitaji kuwa na wasiwasi.
Just know every time, God is on my side, whether I have or I don't have.
Fahamu kwamba kila wakati Mungu yuko upande wako. Niwe nacho ama sina.
In the trouble that you are in, just know God is on my side.
Kwenye matatizo uliopo, fahamu kwamba Mungu yuko upande wako.
This is the only way that can make you
Hii ndio njia pekee ambayo inakufanya
to know that God is on your side.
kujua kwamba Mungu yuko upande wangu.
You are asking yourself,
Unajiuliza mwenyewe,
in which part that I will know God is close to me?
katika sehemu gani ambayo utajua Mungu yuko karibu na mimi?
It's not a part of goodness and the bad.
Sio kwa sehemu ya mema na mabaya.
All the time, God is with you.
Wakati wote Mungu yuko pamoja na wewe.
That's why among the things that you need to have assurance,
Ndio maana katika vitu ambavyo unahitaji kuwa na uhakika ni wewe kujua
it is you to know God is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
But our evil education
Lakini elimu potofu
is telling us, once you are going trial,
inatuambia unapopitia majaribu,
you are going persecution,
unapitia kukataliwa, manake Mungu hayuko pamoja na wewe.
meaning God is not with you. There is no way God, he can promise us that he will never leave us alone
Hakuna namna. Mungu akatuahidi kwamba hatatuacha peke yetu
and he cannot walk in what he said.
na asiweze kutembea katika kile alichosema.
Always God is faithful and walking is what he said.
Wakati wote Mungu ni mwaminifu na anatembea katika kile alichosema.
There is no way he can change.
Hakuna namna kabadilika.
Think yourself.
Fikiri mwenyewe,
How many things you did past?
vitu vingapi ulifanya huko nyuma?
Some of you, you went a different accident.
Baadhi yenu mlipitia ajali mbalimbali.
Some of you used to be a drunkard.
Baadhi yenu mlikuwa walevi.
Who he was keeping you?
Nani alikuwa anakutunza?
It's the love of God.
Ni upendo wa Mungu.
He was keeping even the day those you don't know, you do not know even yourself.
Alikuwa anakutunza hata zile siku ambazo hukujitambua mwenyewe.
He was walking with you, holding you, because he chose love.
Alikuwa anatembea na wewe, anakushikilia kwa sababu alichagua upendo.
Even in those days that you were sleeping around with the women there.
Hata katika zile siku ambazo ulikuwa unalala na wanawake huko, ndio alikuwa anakuangalia.
Yes, he was watching you. He was watching you.
Alikuwa anakuangalia.
Say, you are mine.
Sema wewe ni wangu.
You are mine.
Wewe ni wangu.
But most of Christians, we don't remember where we are coming from.
Lakini Wakristo walio wengi hatukumbuki tulikotoka.
We don't remember what we went through to the past.
Hatukumbuki yale tuliyopitia huko nyuma.
That's why when now we become born again by the grace,
Ndio maana pale unapokuwa umezaliwa mara pili kwa neema, kwa unafikiri kutembea na Mungu
so we think walking with God is all about having her.
ni yote kuwa navyo vyote.
God, he was walking with you even before you knowing yourself.
Mungu alikuwa anatembea na wewe hata kabla wewe kujitambua mwenyewe.
Before even you knowing that you are a man.
Kabla wewe kutambua kwamba wewe ni mwanaume.
That's why as a Christian, we should not be tempted
Ndio maana Mkristo tusishawishike na vitu vidogo kwa sababu ya majaribu.
with the small things because of the trial. As a Christian,
Kama Mkristo
we should not allow challenge to tell us, see now, you are alone.
tusiruhusu changamoto kutuambia ona sasa uko peke yako, Mungu hayuko pamoja na wewe.
God is not with you. One assignment you need to do every day is to remember where you are coming from.
Kazi moja maalum ambayo unahitaji kuifanya kila siku ni kukumbuka ulikotokea.
Wake up in the morning, think where you are coming from.
Unapoamka asubuhi, kumbuka ulikotoka.
You will see yourself, your faith being uplifted.
Utaona mwenyewe imani yako inainuliwa, kwa sababu safari yako
Because your journey, your past will tell you it was not you.
yaliyopita yatakwambia kwamba haukuwa wewe, alikuwa ni Mungu.
It was God. What you went through to the past will tell you it was not you.
Uliopitia huko nyuma yatakwambia haukuwa wewe, alikuwa ni Mungu upande wako.
It was God on your side. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why David said,
Ndio maana Daudi akasema,
The same God who overcome my battle in those days when I was there in the bush, He is the same God.
Mungu yule yule aliyenishindia vita katika zile siku za nyuma nilipokuwa kule kule msituni, ndio Mungu huyo huyo, ndio Mungu huyo huyo leo anakwenda kusimama upande wangu.
He is the same God. Today, He is going to stand on my side. He is the same God today. He is going to be on my side.
Ndio Mungu huyo leo anaenda kwa upande wangu.
He is the same God today.
Ndio Mungu huyo leo atanifanya kumshinda huyo kijana.
He will make me to overcome this Goliath. How many challenges you went through?
Changamoto ngapi ambazo umepitia?
Think yourself.
Fikiri mwenyewe.
How many challenges you went through?
Changamoto ngapi ambazo umezipitia?
How many rejection you went through?
Ni kukataliwa mara ngapi ambako umepitia?
How many things left you?
Vitu ngapi ambao vingapi ambao vimekuacha?
How many friends left you?
Marafiki wangapi wamekuacha?
Even your own business left you.
Hata biashara yako mwenyewe ikakuacha.
Even your own money left you.
Hata fedha zako mwenyewe zikakuacha.
But you are still breathing
Lakini bado unaendelea kupumua kwa sababu
because God, He has a good plan for you.
Mungu ana mpango mwema juu yako.
So it's not about what left you.
So sio kwa habari ya kile ambacho kimekuacha.
It's all about what you have.
Ni kwa habari ya yote kile ambacho unacho.
See yourself.
Jione mwenyewe.
What you have is God.
Una nini? Ni Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.